Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kujifunza neno lako. Asante kwa kila mmoja ambaye umemkusudia kuyasikia maneno yako na kulipokea neno hili ambalo unakwenda kuliachilia siku ya leo. Ninakushukuru sana kwa kulituma neno lako, maana wewe unalituma neno lako ili kutuponya. Wewe unalituma neno lako ili kututoa katika maangamizo. Wewe unalituma neno lako ili kutubariki. Wewe unalituma neno lako ili kutupa amani. Wewe unalituma neno lako ili kututajirisha. Wewe unalituma neno lako ili lipate kutimia. Ninaomba neno lako unalolituma wakati kama huu na saa hii, e Bwana, likapate kutimia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, najiweka chini ya mwavuli wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ukapate kunitumia sasa, ukalihuishe neno la Bwana likatufae. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfululizo wa neno lake ambalo tumekuwa nalo, na tumekuwa tunajifunza somo linaloitwa madhihirisho ya neno la Mungu, the manifestation of God's word. Na tukaangalia na tukafika mahali ambako tukaanza kujifunza kanuni za madhihirisho ya neno la Mungu, ya kwamba unapotaka neno la Mungu litimie katika maisha yako, ni mambo gani ya msingi na ya muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Hizo ndio tukaziita kanuni za madhihirisho ya neno la Mungu. Na tukaona kwamba kuna kanuni tatu za madhihirisho ya neno la Mungu. Na kanuni ya kwanza tukasema, ili uweze kuyaona madhihirisho ya neno la Mungu ni lazima uwe na neno la Mungu moyoni mwako. Maana tulisema madhihirisho ni ya neno la Mungu. Na kwa kuwa tunachokitafuta ni madhihirisho ya neno la Mungu, ni lazima tuwe na hilo neno ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, katika maisha yetu tulipokee hilo neno, tuwe nalo ili lipate kudhihirika katika maisha yetu. Hapo ndipo tulisema kanuni ya kwanza, lazima uwe na neno. Tukaona ambavyo neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza na mstari wa 12, ya kwamba Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Ili apate kulitimiza. Analiangalia neno lake. Haangalii maneno yetu, haangalii maneno ya watu. Anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo tukaiona hiyo kanuni ya kwamba ukitaka madhihirisho ya neno la Mungu lazima uwe na hilo neno la Mungu ambalo Mungu analiangalia. Analiangalia ukiwa umelipokea. Analiangalia likiwa moyoni mwako. Analiangalia ukiwa umeliamini. Analiangalia ukiwa umelipokea hilo neno ndani ya moyo wako, ukaliamini, unatembea nalo, unaishi nalo, basi Mungu analiangalia hilo neno ili alitimize. Maana yake ili alifanye kile ambacho Mungu alilituma hilo neno kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tukasema ikiwa unataka madhihirisho ya neno la Mungu, kanuni ya kwanza kabisa, lazima ulipokee neno la Mungu. Na tukaona kwenye kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 55 kuanzia ule mstari wa 10 na 11, neno la Bwana linasema kwamba Mungu anapolituma neno lake ni ili liweze kuyatenda mapenzi yake. Analituma neno, anasema neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ni ili kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo ili tupate kuona madhihirisho ya neno la Mungu, lazima tuwe na hilo neno. Lazima tulipokee hilo neno la Mungu. Ndio mambo ambayo tuliona kwenye hii kanuni ya kwanza. Lakini tulienda zaidi tukaona, je, kama tunahitaji neno la Mungu ili tuweze kuona hayo madhihirisho ya neno la Mungu, tukaona ya kwamba ni namna gani tunaweza tukalipata neno. Na tuliangalia vyanzo vya neno la Mungu kwenye somo lililopita, tukaona ni wapi ambapo tunaweza tukaliona neno la Mungu. Na tukaangalia hivyo vyanzo ambavyo neno la Mungu tunaweza tukalipata. Chanzo cha kwanza tukasema tunaweza tukalipata neno la Mungu kupitia maandiko matakatifu. Chanzo cha pili tukasema tunaweza kulipata neno la Mungu kupitia ujumbe wa malaika. Malaika wanaleta ujumbe, lakini ule ujumbe umetoka kwa Mungu, ni neno la Mungu amelituma kwa mkono wa malaika au kwa kinywa cha malaika. Hicho tukaona ni chanzo cha pili cha sisi kuweza kulipata neno la Mungu. Lakini tukaona chanzo kingine ni Roho Mtakatifu. Katika Agano Jipya, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu sisi tuliookoka. Na kama anakaa ndani yetu, kuna jinsi ambavyo anasema na sisi. Kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na sisi, hicho anachosema na sisi kinaitwa neno la Mungu. Kinaitwa neno la Mungu. Ni chanzo kingine cha kulipokea neno la Mungu. Lakini tukaona chanzo kingine ambacho kinaweza kutusaidia kupata neno la Mungu ni kwa njia ya ndoto. Tunaweza tukapata neno la Mungu kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza kusema na sisi kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo Mungu akisema na wewe kwa njia ya ndoto, hilo ni neno la Mungu, usipuuze. Lakini pia tukasema ya kwamba chanzo kingine cha neno la Mungu ni kusoma vitabu vilivyoandikwa na watumishi wa Mungu. Kuna vitabu ambavyo vimeandikwa na watumishi wa Mungu. Tunasema hata tunapoisoma hii Biblia yetu hii ni vitabu vilivyoandikwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, baadaye vikakusanywa na kufanywa Biblia au neno la Mungu. Kwa hiyo tukaona kuna vitabu ambavyo watumishi wa Mungu mbalimbali wameandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, wameandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na walipokuwa wanaandika hivi vitabu hawakuandika mawazo yao, waliandika kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa anawaongoza, mafundisho ambayo waliongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaposoma hivyo vitabu, hapo ndani yake, huko ndani ya hivyo vitabu tutakutana na neno la Mungu. Lakini chanzo kingine tukasema ni mahubiri. Tunapokwenda, tunapohudhuria, tunapokwenda kanisani, tunapokwenda kwenye semina mbalimbali, tunapokwenda kwenye ibada na mtumishi wa Mungu akahubiri neno la Mungu, kile ni chanzo mojawapo cha kuweza kulipokea neno la Mungu. Maana hata Isaya alisema kwa Mungu, alizungumza kwa kinywa cha Isaya. Mungu alizungumza kwa kinywa cha Yeremia. Mungu alizungumza kwa kinywa cha manabii, kwa kinywa cha watumishi wake. Kwa maana ya kwamba Mungu anasema na sisi kwa vinywa vya watumishi wake. Tunapokwenda ibadani, tuwe na hakika kabisa ya kwamba Mungu atasema na sisi kwa vinywa vya watumishi wake. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuhakikisha kwamba tunafuatilia, Tunafuatilia mahubiri kama haya, ni neno la Mungu analituma kwa kinywa changu. Kwa hiyo unaposikiliza hapa utapata neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hayo ndio ambayo tuliweza kuyaona wiki iliyopita. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye hatua ya pili, kwenye kanuni ya pili ya madhihirisho ya neno la Mungu. Na hii kanuni ya pili ya madhihirisho ya neno la Mungu inasema lazima usimame kwenye nafasi yako. Lazima usimame kwenye nafasi yako. Lazima usimame kwenye nafasi yako. Hii ni kanuni ya msingi sana ili kuweza kuona madhihirisho ya neno la Mungu. Ni lazima usimame katika nafasi yako. Na nitajaribu na Roho Mtakatifu atatusaidia na atanisaidia ili upate kuelewa nini maana ya kusimama kwenye nafasi yako ili madhihirisho ya neno la Mungu yapate kutokea. Ni kweli umelipokea neno la Mungu, na ni kweli umeliamini, na ni kweli liko ndani ya moyo wako, lakini bado unaweza usiyaone madhihirisho kama haujasimama kwenye nafasi yako. Lazima usimame kwenye nafasi yako ili uweze kuyaona madhihirisho ya neno la Mungu. Sasa katika nafasi kuna mambo matatu ambayo tunahitaji kuyaona. Kuna mambo matatu. Kila nafasi ina mambo matatu. Nafasi ina mamlaka. Kuna mamlaka ya nafasi Mungu anayokupa au nafasi ulionayo. Nafasi yoyote, nafasi yeyote ina mamlaka yake au mamlaka ya nafasi. Nafasi ina wajibu au majukumu. Ni majukumu yanayotokana na hiyo nafasi. Lakini pia nafasi ina haki. Kuna haki zinazotokana na hiyo nafasi ulionayo au wajibu ulionao kwenye hiyo nafasi, kunakuwa na haki zake. Kwa hiyo nafasi ina mambo matatu. Nafasi ina mamlaka, nafasi ina wajibu, nafasi ina haki. Hayo mambo matatu tutakapokuwa tunayaangalia yatatusaidia kuona jinsi ambavyo mtu anapolipokea neno na akasimama kwenye nafasi yake, kinachofuata ni madhihirisho ya neno la Mungu katika maisha yake. Sasa tuangalie nafasi. Tunapozungumza nafasi tunamaanisha nini? Nafasi, kwa mfano nitoe mifano ambayo ni rahisi kuelewa. Kwa mfano nikisema baba, hiyo ni nafasi. Baba ni nafasi. Nikisema mama, mama ni nafasi. Kwa hiyo kama baba ni nafasi, basi hiyo nafasi ya baba ina mamlaka ya baba na ina wajibu. Kuna wajibu wa baba kwenye familia, lakini kuna haki za baba kwenye familia. Nikisema mama, hiyo ni nafasi ya mama, ya umama kwenye familia. Hiyo nafasi ya mama ina wajibu wake, ina mamlaka yake, lakini vile vile ina haki zake kwenye familia. Nikisema mtoto au mwana kwenye familia, mtoto ni nafasi, sio jina la mtu, ni jina la nafasi ya mtu. Kwa hiyo ninaposema mtoto ninamaanisha nafasi alionayo mtu kwenye familia. Hiyo nafasi ya mtoto ina mamlaka yake, mtoto ana mamlaka yake, hayafanani na ya mama, hayafanani na ya baba. Ina mamlaka yake, ina wajibu wake, na mtoto ana haki zake kama mtoto. Kwa hiyo ninaposema nafasi ninamaanisha kitu kama hicho, kwamba nafasi ulio nayo, nafasi Mungu aliyokupa, lazima usimame kwenye hiyo nafasi ili uweze kuyaona madhihirisho ya neno la Mungu.
Ukitoka nje ya nafasi unapoteza mamlaka, unapoteza wajibu, unapoteza na hizo haki ambazo haki zenyewe ndio hizo za kutimia kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuona madhihirisho ya neno la Mungu, lazima uhakikishe umekaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ni muhimu sana kulielewa hilo tunapokuwa tunajifunza juu ya madhihirisho ya neno la Mungu. Kitu cha kujiuliza hapa, nafasi yako ni ipi? Ili uweze kusimama kwenye hiyo nafasi, lazima uelewe nafasi yako ni ipi. Na ili uelewe nafasi ya kwanza kabisa baada ya kuokoka, ulipookoka Mungu amekupa nafasi gani? Cha kwanza kabisa, nafasi gani ambayo Mungu ametupa baada tu ya kumwamini Yesu, baada tu ya kuzaliwa mara ya pili? Iko nafasi ambayo Mungu alitupa. Naomba tufungue katika kile kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 12. Tuangalie hiyo nafasi ambayo Mungu ametupa tulipookoka. Yohana mlango ule wa kumi na mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 12. Tuweze kusoma pale. Haleluya. Yohana mlango ule wa kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Nataka uone nafasi Mungu aliyotupa baada tu ya kuzaliwa mara ya pili. Yaani ulipozaliwa tu mara ya pili, Mungu akakupa nafasi. Hiyo nafasi haiombwi, hatuipati kwa kuiomba, hatuipati kwa kufunga na kuomba, hatuipati kwa matendo, kwamba labda tumetoa sadaka sana, kwamba labda tumehubiri sana, kwamba labda tumefanya kitu fulani, tumesaidia watu. Hapana. Hiyo nafasi Mungu anatupa baada tu ya kuzaliwa mara ya pili. Haitokani na matendo yetu, haitokani na kazi zetu. Inaitwa nafasi ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo ninaposema ya kwamba ili neno la Mungu litimie, lazima usimame kwenye nafasi yako. Nafasi ninayoizungumzia ni nafasi ya mwana wa Mungu. Maana unaweza ukatoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, alafu huku unategemea madhihirisho ya neno la Mungu. Hayawezi kutokea. Ili yatokee, lazima usimame kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Maana aliyekuweka kwenye hiyo nafasi ni Mungu. Tulipozaliwa mara ya pili, Mungu angeweza kutupa nafasi yeyote. Angeweza kutufanya labda malaika, angeweza kutufanya viumbe fulani anavyopenda yeye. Lakini tulipozaliwa mara ya pili, ili mpendeza Mungu kutufanya sisi tuwe watoto wa Mungu, tuwe wana wa Mungu. Sasa hiyo nafasi ya kuwa mwana wa Mungu ni nafasi kubwa sana. Unajua hiyo nafasi kutoka Mungu Baba, anayefuatia chini yake ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ina maana mamlaka tulionayo ni mamlaka kubwa sana. Hata malaika wako chini ya mamlaka ya mwana wa Mungu, kwa sababu kutoka Baba anayefuata kimamlaka ni mwana.
Sasa Mungu tulipozaliwa mara ya pili, Mungu akatufanya tuwe watoto wake, tuwe wana wa Mungu, tukazaliwa tukawa wana wa Mungu. Hiyo ndio nafasi ambayo tunakwenda kuiangalia, jinsi ya kukaa kwenye hiyo nafasi, jinsi ya kutekeleza wajibu wa hiyo nafasi na haki zake. Ndipo tunakwenda kuiangalia ili madhihirisho ya neno la Mungu yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yetu tumuone Mungu, tuone maneno yake, tuone ahadi zake zikitimia katika maisha yetu. Tuone zile ndoto Mungu alizosema nasi zinatimia. Tuone zile ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yetu. Tunapoishi katika ulimwengu huu, tuone neno la Mungu likitimia. Lazima tukae kwenye nafasi ambayo Mungu ametupa. Na nafasi Mungu aliyotupa baada ya kuzaliwa mara ya pili ni mwana wa Mungu. Tunaweza kutafuta nafasi nyingi, tunaweza kujivuna na nafasi nyingi, tunaweza kujivuna na vyeo huku duniani. Tuna vyeo huku duniani, kuna vyeo mbalimbali, kuna vyeo mbalimbali huku duniani, vyeo vingine vinatisha huku duniani. Lakini nataka nikuambie, hakuna cheo kinachotisha duniani kama cheo cha kuwa mwana wa Mungu. Hakuna cheo kinachozidi huku duniani kama cheo cha mtu kufanyika mwana wa Mungu. Hicho ndicho cheo chenye mamlaka ya juu kuliko cheo chochote hapa duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa nataka tuangalie hiyo nafasi na mamlaka yake. Kwa hiyo Mungu akatufanya sisi kuwa wana wa Mungu, tukapewa nafasi ya uwana. Lazima kukaa kwenye nafasi. Kwa nini nasema lazima kukaa kwenye nafasi? Kwa nini? Kwa sababu alichokipoteza Adamu na Hawa ni hiyo nafasi. Adamu na Hawa walipoteza nafasi, walipoteza hiyo nafasi ya uwana. Hicho ndicho walichokipoteza. Na walipopoteza hiyo nafasi ambayo Mungu aliwapa, wakapoteza na mamlaka iliyokuwa kwenye hiyo nafasi, wakapoteza na wajibu. Waliambiwa wakae kwenye bustani ya Eden wailimie na kuitunza. Mwisho wa siku wakafukuzwa. Ina maana hata ule wajibu waliokuwa nao ndani ya hiyo nafasi waliupoteza. Walipoteza na zile haki. Unaona, wanatupwa nje ya bustani ya Eden, wanaambiwa sasa muende mkalime, mtakula kwa jasho, mtachomwa na michongoma. Manake kuna haki waliipoteza baada ya kupoteza nafasi waliokuwa nayo. Kwa hiyo ukitaka kuona madhihirisho ya neno la Mungu, nataka nikuambie, bakia kwenye nafasi yako. Linda nafasi. Nafasi inalindwa. Ilinde nafasi ambayo Mungu amekupa ya kuwa mtoto wake, ya kuwa mwana wake. Hiyo nafasi inatakiwa kulindwa, maana hiyo nafasi ndiyo yenye haki zako, ndiyo yenye wajibu wako, ndiyo yenye mamlaka yako. Hiyo nafasi ndiyo inayotakiwa kulindwa. Sasa nataka nikwambie, alichokipoteza Adamu pale katika bustani ya Edeni kilikuwa ni nafasi. Hebu naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 na mstari ule wa 8. Tuone alichokipoteza Adamu. Mwanzo mlango ule wa 3 na mstari ule wa 8. Haleluya, haleluya, haleluya. 3:8. Biblia inatuambia hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Angalia hii, angalia. Adamu na Hawa Walipotenda dhambi, Biblia inasema wakajiona wako uchi. Tunapoendelea kujifunza, unapoendelea kufuatilia masomo haya, nitakuja, kuna siku tutajifunza nini maana ya uchi waliokuwa nao Adamu na Hawa. Kuna nguo gani Adamu na Hawa walivaa? Na sasa baada ya kula tunda wakajikuta wako uchi. Tutakuja kujifunza tunapoendelea na mfululizo wa masomo katika channel yetu hii ya NYTV. Lakini sasa ninachotaka uone ni kile kilichotokea baada ya Adamu na Hawa kufanya kuasi au kutenda dhambi. Ya kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi, kilichotokea ni kwamba walitoka kwenye nafasi, waliondoka kwenye nafasi ambayo Mungu aliwapa. Na nataka nikwambie ya kwamba nafasi waliokuwa nayo Adamu na Hawa ni nafasi ya uwana. Adamu alikuwa mwana wa Mungu, Hawa alikuwa mwana wa Mungu. Ukichukua neno mwanadamu, neno mwanadamu lina vipande viwili. Kwanza, kipande cha kwanza ni mwana. Mwana. Kipande cha pili ni damu. Yaani maana yake huyu ni mwana mwenye damu. Kwa sababu unajua viumbe vingine havina damu, ni malaika. Lakini huyu mwana yeye ana damu. Na kwa sababu huyu mwana ana damu, akaitwa mwana damu. Kwa hiyo mwanadamu maana yake mwana wa Mungu mwenye damu. Mwana wa Mungu mwenye mwili wa damu na nyama. Ndio maana akaitwa mwana damu. Alafu angalia neno lingine linaitwa mwanaume. Mwanaume maana yake ni kwamba mwana wa Mungu mwenye jinsia ya kiume. Mwana wa Mungu mwenye jinsia ya kiume anaitwa mwanaume. Alafu angalia neno mwanamke. Mwanamke ni kwamba ni mwana wa Mungu mwenye jinsia ya kike katika mwili. Mwana wa Mungu mwenye jinsia ya kike katika mwili. Mwanaume, mwana wa Mungu mwenye jinsia ya kiume katika mwili. Kwa hiyo Adamu alikuwa mwanadamu, alikuwa mwana wa Mungu mwenye damu. Maana yake aliumbwa mwana wa Mungu. Tunawezaje kujua Adamu alikuwa mwana wa Mungu? Ili tuone jinsi alivyotoka kwenye nafasi yake. Angalia Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Mwanzo 1:26. Nikuonyeshe kwamba Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 mstari wa 26, Biblia inatuambia hivi. Neno la Bwana linasema hivi. Haleluya. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tumfanye mtu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa mtu aliyefanywa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, mtu mwenye mfano na sura ya mtu, lazima huyo mtu awe ni mtoto wake. Anayefanana na baba ni mtoto, anayefanana na mzazi ni mtoto. Kwa hiyo mtu akiniangalia mimi na akiwaangalia watoto wangu anaona tunafanana. Kwa nini? Kwa sababu ni watoto wangu. Kwa hiyo Adamu akaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Maana yake ni kwamba Adamu aliumbwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa Adamu alipoumbwa mwana wa Mungu, akawa kwenye bustani ile ya Edeni, akatembea na mamlaka ya nafasi ya mwana wa Mungu, akatawala akiwa pale kwenye bustani ya Edeni kwa mamlaka ya mwana wa Mungu. Tunaambiwa Mungu hata alipowaleta wanyama mbalimbali, wala Mungu hakushughulika kuwapa majina, akawapitisha mbele ya Adamu. Adamu akawapa majina kama alivyopenda yeye.
Na yale majina ambayo Mungu Adamu aliwapa wale wanyama yakawa ndio hayo. Kama Adamu alisema huyu aitwe simba, akawa simba. Kama Adamu alisema huyu aitwe njiwa, akawa njiwa. Adamu alikuwa anatumia mamlaka ya mwana wa Mungu aliyokuwa nayo akiwa pale bustani ya Eden. Alifanya mambo mengi, yamkini hata mengine Adamu aliyofanya hayakuandikwa, lakini alikuwa anatumia mamlaka ya mwana wa Mungu. Alikuwa, Biblia inasema kwenye hayo mamlaka ya mwana wa Mungu, tukisoma kwenye Mwanzo 1:26 27. Hebu tusome Mwanzo 1:27 tuone jinsi mamlaka hiyo ya Adamu ya mwana wa Mungu ilivyokuwa inatenda kazi. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sikiliza mstari wa 28. Anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Unaona? Kwa hiyo kwenye mstari wa 28 Biblia inatuambia Mungu akamwambia Adamu aitiishe na kuitawala nchi, aitiishe na kutawala vitu vilivyoko kwenye nchi, aitiishe nchi na kutawala vitu vyote vilivyoko kwenye nchi. Hiyo mamlaka ya kutiisha nchi, mamlaka ya kutawala vitu vilivyokuwa kwenye nchi vilitokana na mamlaka aliyopewa kwenye nafasi ya mwana wa Mungu. Hiyo nafasi ya mwana wa Mungu aliyopewa Adamu na Hawa ndio ilikuwa inawapa hayo mamlaka ya kuitiisha nchi na kutawala vitu vyote vilivyoko katika nchi. Sasa tunakwenda kwenye hoja yetu ya kwamba Adamu alipoteza nafasi yake. Alipoteza nafasi yake. Na ili aweze kuyafanya yale majukumu, ilibidi Adamu abakie kwenye nafasi. Lakini alishindwa kubakia kwenye nafasi, dhambi ikamtoa kwenye nafasi. Kwa hiyo tunaporudi sasa tena, tutaona jinsi ambavyo Mungu ameturudisha kwenye nafasi yetu ambayo Adamu aliipoteza, ili tukae kwenye hiyo nafasi na kuona tena madhihirisho ya neno la Mungu na kuona tena nguvu ya kutawala, nguvu ya kutisha kama ilivyokuwa hapo asili tutakaporudi. Kwa hiyo ninaomba uendelee kufuatilia masomo haya kwenye channel yetu ya NYTV, na Mungu akubariki unapolisikiliza hili neno. Mungu ayabadilishe maisha yako. Neno la Bwana lipate kudhihirika kwenye maisha yako. Kama wewe bado hujafanyika mwana wa Mungu, upate kufanyika mwana wa Mungu, upate kufanyika mwana wa Mungu. Na kama wewe umefanyika mwana wa Mungu, usitoke kwenye nafasi yako ya uwana. Linda sana ulicho nacho. Linda sana ulicho nacho. Wale ambao hawajafanyika wana wa Mungu, naomba uombe na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea wewe siku ya leo. Ninaamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa na ukazikwa, na Mungu akakufufua ile siku ya tatu. Na kuamini kwangu, ninaomba Bwana upate kunihesabia haki, na kuanzia leo nimefanyika mwana wa Mungu kwa kukuamini wewe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amina. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia katika majira kama haya. Asante kwa wote ambao umewapa kibali cha kulisikiliza neno hili. Asante kwa roho ya ufahamu ambayo iko juu yao. Umewapa neema ya kusikia na kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki watu wako kwa neno hili. Amen. Asanteni sana wasikilizaji wote, wana wa Mungu, watu wa Mungu mnaoendelea kufuatilia masomo haya. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga, pamoja na mke wangu Christina, ambaye tunawaletea masomo haya kupitia katika kanisa letu la TAG Hema la Bwana lililoko katika mji wetu wa Arusha. Karibuni sana, muendelee kulisikiliza neno la Mungu kupitia katika channel yetu hii ya NYTV kila siku ya Ijumaa sana wakati kama huu. Asante na Mungu akubariki.